Kama nilivyozungumza kwenye mazungumzo ya mchana kuwa bunge la Lebanoni lilikuwa linapiga kura ya kumchagua rais, na rais tayari ni General Joseph Aoun, mkuu wa jeshi la Lebanoni, amechaguliwa kuwa rais wa 14 wa Lebanoni. Lebanoni pia ni kama nimetoka kuzungumza Poland, rais pia ni rais tu rais, lakini mwenye mamlaka ni waziri mkuu ambaye ni anatokana na madhehebu ya Sunni. Rais lazima atokane na Wakristo wa Maronite. Sasa mara kadhaa tuliona kuwa alikuwepo waziri mkuu ambaye alikuwa machachari wakati wa Rafik Hariri, baadaye aliuawa, na mpaka leo uchunguzi wa kifo cha Hariri bado imebaki kuwa ni kitendawili. Nani alimuua? Alifanyaje? Ikawaje? Manake kifo chake kibaki vile vile na mashtaka yamekuwa ni kama vile kilichotokea kwenye mlipuko ule wa Beiruti pale kwenye poti ya Beiruti, kama mnakumbuka mwaka 2020 nadhani bandari ililipuka pale. Mlipuko ulikuwa mkubwa sana ambao unatajwa kusafiri zaidi ya kilomita 300 na kitu kwenda, manake ulifika mpaka kwenye visiwa vya mbali kama Cyprus kule, ambao visiwa viko kwenye bahari ya Mediterranean, yani ilikwenda mbali sana. Mlipuko uliua watu 220. Naweza nikakwambia mpaka leo hakuna mtu mmoja anayeshikiliwa au aliyekamatwa kuwa mpaka wewe unahusika, yani wewe uliokamatwa, kwa sababu kuna mamlaka za ndani, hasa mamlaka ambazo zilikuwa za Hezbollah zilihakikisha hili swala haliwezi kutokea, kwa sababu waliokuwa wakinyoshewa vidole sana walikuwa ni Hezbollah kuhusu ile milipuko. Kwa nini ilikaa pale muda mrefu? Kwa nini haikuondolewa? Nakumbuka moja ya interview ambayo aliulizwa rais wakati huo Michel Aoun, nini kilitokea? Anasema mimi mwenyewe sijui, nani amehusika sijui. Rais yeye mwenyewe anauliza hajui nini kilitokea au nani anawajibika. Rais wa nchi alikuwa hajui. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kesi ambazo zimewahi kukwama kwa muda mrefu, kesi ya Rafik Hariri na hii kesi ambayo ya mlipuko wa Beirut wa 2020 uliua watu 220. So ni vitu ambavyo vimekwama sana mpaka hivi sasa, havijulikani vitakwenda nini. Sasa kuchaguliwa kwa Aoun, Joseph Aoun, kwanza niwaambie Joseph Aoun na Michel Aoun sio ndugu, ni majina tu hayo, hawana uhusiano wala sio ndugu. Kapata kura 99 kati ya kura 128, kwa unaweza ukaona ni kura 29 tu ambazo zilienda kinyume chake. Hili ni chaguo la Ulaya na Marekani, Saudi Arabia na nchi za Kiarabu, hasa walikuwa wakimtaka Aoun kuweza kutuliza. Unajua kwa nini? Katika kipindi hiki chote cha mvurugano ambao ulikuwa kati ya Hezbollah na Israeli, mkuu wa jeshi mpaka hapo alikuwa ni mkuu wa jeshi, ameingia kuwa mkuu wa jeshi toka 2017, alidhibiti kutoingilia, kutokuwa na upande katika ule mzozo. Ndio maana unaona kuwa jeshi la Lebanoni ambalo ni dhaifu halikuweza kujibu hata pale lilishambuliwa na Israeli moja kwa moja, akakaa pembeni. Huyu ni mtu wa karibu sana na Marekani, na hasa walimweka karibu kuanzia ile 2017 alivyoingia, akapewa kazi ya kupambana na kitu kinajulikana IS kwenye milima ya Lebanoni na Syria, IS pamoja na Nusrat Front. Sasa hapa ndio double standard tunapoiona. Alipewa kazi ya kupambana na ISIS ambayo Marekani alikuwa anafadhili jeshi la Lebanoni, fedha, mafunzo na vitu kama hivyo walikuwa wanalipa, lakini apambane na makundi ya ISIS huku akipambana na kundi cha Nusrat Front. Nusrat Front ndio hawa HTS kabla hawajageuka kuwa HTS, lakini ni hao walikuwa Nusrat Front ambaye hivi sasa ndio kiongozi wa Syria, Ahmed al-Sharaa, genge lake lilikuwa Nusrat Front. Kwa hiyo kazi kubwa ilikuwa ni kupambana na haya makundi yako hapa. Sasa Aoun ameshika nchi, na Aoun ameshika nchi kwa sababu ni wiki jana vyombo vya habari vya Kiarabu baadhi viliandika kuhusu Marekani ilikuwa imepeleka fedha nyingi Saudia, yani iliidhinisha fedha Saudia, hatujui ilipeleka, iliagiza Saudi Arabia itoe fedha. Ile fedha ilitolewa kusudi kutoka Saudi Arabia ikaingia Lebanoni kwa wanasiasa wa Lebanoni, hasa wabunge. Unajua Lebanoni kwenyewe hawajafanya uchaguzi wa bunge kwa muda mrefu sana, karibu miaka 10 na kitu hawajawahi kufanya uchaguzi wa bunge. Kwa hiyo hawa wabunge wao ni endelevu. Nchi za Kiarabu ni ngumu sana kuzitawala, kusema ile ukae heti kwenye demokrasia ambayo ishike isimame na watu waamini kuwa hii ni demokrasia huru. Hiyo ilifanyika Tunisia tu kabla rais wa sasa Said Kesi hajaivuruga, lakini hakuna nchi nyingine ya Kiarabu ambayo unaweza kusema kuwa kuna vyama viko huru, uchaguzi huru, watu wanafanya. Hilo halipo. Ndio Lebanoni ilivyo. Ndio maana unaona kuwa hata kule Palestina wale wanaofanya mamlaka au walioshikilia nafasi zao hawajafanya uchaguzi zaidi ya miaka 20, lakini wapo wameshikilia nafasi zao tu. Yani tutafanya uchaguzi siku tukipenda.
Na ndio kilichopo Lebanoni, kuwa hawajafanya uchaguzi na hawafanyi uchaguzi, yani ndio iko hivyo. Sasa Marekani aliingiza fedha, na fedha inatajwa kupita Saudi Arabia kwa ajili ya kuwachukua wanasiasa wa ndani, kuwapa nguvu wale wanasiasa walikuwa wanaunga mkono Hezbollah wajaribu kujitoa kwenye hili. Kama nilivyowaambia, Hezbollah kwenye vita ya Israel na kipindi hiki kwa kupoteza viongozi wao wengi sana, wamepata pigo kubwa sana. Si tu pigo kubwa la kukatiwa silaha kwa kutokea Syria, hilo linaweza likawa sio kubwa sana kuliko lile walilipata kwenye vita. Kwenye vita wamepata hasara kubwa sana Hezbollah. Vita hii hasara kubwa ilikuwa ni ya safu ya uongozi ambayo kiasi kubwa ilikuwa imepukutika, ni karibu yote, kina Ibrahim Aqil ambao watu nawaona kweli kweli, ambao kila aliyetegemewa aliondoka, Sheikh Hassan Nasrallah pia na wengine. Kwa unaweza kusema kuwa mara hii Hezbollah hakupata kile alichokipata, licha ya kuwa unaweza kusema kuwa walibaki kama kuwa imara kwa jeshi lao, yani kuwa jeshi halijadhurika kwa sababu idadi ya namba hakuna waliokufa sana, kwa sababu kwa idadi ya jumla kwa mashambulizi ya karibu ya miezi miwili ni takriban watu pamoja na Hezbollah ni kati ya 4,000 waliouawa. Ukiangalia Hezbollah wana askari zaidi ya 100,000. Kwa hiyo unaweza ukahisi kuwa hawakuathirika kwa kiwango kikubwa kupitia jeshi, lakini waliathirika kiasi kikubwa kupitia mstari wa mbele, yani ukubwa kila kitu, yani nani anatuongoza, tunafanyaje? Kwa sababu mpaka kujijenga kufika hapa kuna watu waliumia, kuna watu hasa walitoka wakawafikisha hapo walipofika, lakini walikuwa tayari hawapo. Unakumbuka, kama unaweza ukakumbuka kuwa Israeli ilivyofanya mashambulizi ya zile walkie-talkie pamoja na zile pages, zile radio call ilivyofanya kulipuka, iliwavuruga. Unajua baada ile walkie-talkie tu kulipuka ndio akaja akauawa Hassan Nasrallah. Iliwavuruga kabisa Hezbollah, na Hezbollah walikuwa wameshatoka kwenye mchezo. Nililizungumza ile wakati wa kuwa Hezbollah walikuwa wameshapotea. Irani bila kuingilia kati kufanya mashambulizi aliyoyafanya Oktoba mosi, tayari Hezbollah walikuwa wametoka, kwa sababu Irani, Nasrallah shambulizi lake la kuuawa lilitokea tarehe 27 kama mnakumbuka, Septemba, mwezi wa 9. Hafu Irani Oktoba mosi akafanya mashambulizi, kwa sababu Israeli alikuwa tayari ameisha kamata, yani tayari alikuwa ameisha wapata Hezbollah kwenye njia. Baada ya kulipua walkie-talkie akamuua Nasrallah, halafu akaanzisha mashambulizi makubwa. Tayari alikuwa ameshawatoa kwenye mstari kabisa. Na kama sio Irani kuingilia kati kuanza kufanya mashambulizi ndani ya Israel kipindi hicho, yakaivuruga Israel tena na kuwapa moyo upya Hezbollah kuanza kurejea kufanya mashambulizi. Walikuwa wamepotea moja kwa moja kutokea pale. Kwa hiyo wakajitahidi angalau kurudi kurejea, na ndio maana unaona kuwa bado wanashindwa kuendana na ile kasi au wanashindwa kurudi kwenye njia, kwa sababu hata unaona Naim Qasim ambaye ni kiongozi wao hivi sasa anakaa Tehran, hayuko Beirut, anakaa Tehran. So unaweza kusema kuwa huu uchaguzi, licha ya kuwa Hezbollah hawajasema moja kwa moja hawamtaki Joseph Aoun, lakini hawakuwa wakimuunga mkono, lakini hawakusema kuwa pia wanampinga. Kwa hiyo wamemtazama, lakini sasa ni kwa tahadhari kuwa uboreshaji wa jeshi la Lebanon umekuwa mkubwa hivi sasa. Lengo ni kama lile niliwahi kuambia, kuja kudhibiti nguvu ya Hezbollah. Lakini kwenye shukrani zake Aoun amesema kuwa swala la upokonyaji wa silaha, yani kuwa watawapokonya silaha Hezbollah. Kwa hiyo hilo linaweza kuendelea. Hapa ndio tunaweza tukashuhudia sasa kweli litatimia au halitimii, kwa sababu Hezbollah kuwagusa kwenye silaha itakuwa ni kama wamewagusa macho. Yani tuone wataachia silaha zao, wako tayari kuvunja, lakini sioni kama hili hali inaweza ikatokea, kwa sababu inaweza ikaleta mvurugano mkubwa sana. Lakini ninachoweza nikakiona katika kipindi chote hivi sasa, wakati Hezbollah wanajaribu kutaka kurudi na kujipanga, itatumika nguvu sana kubwa kwa ajili ya taratibu kutaka kuwatoa Hezbollah kwanza kwenye ushawishi wa kisiasa wa ndani ya Lebanoni. Unajua imekuwa ugumu kupambana na Hezbollah kwa sababu pia na wao ni chama cha kisiasa, tofauti na awali mwanzo walivyokuwa kama wao kabla hawajajiingia kwenye siasa walikuwa wanaunga mkono chama cha Amal Movement. Amal Movement ilipowataka Hezbollah kuwa wajitenge na Hamas, wakakataa, wakaamua kurudi, wakaanzisha chama na kuingia, wakawa na mabunge, wanashiriki kwenye serikali moja kwa moja, na ushawishi wao ukawa mkubwa sana. Niliwaambia awali kuwa kama Hezbollah walikuwa hawakutaki, hauwezi ukawa rais, licha ya kuwa rais hautokani na wao Washia, kwa sababu Washia kwenye yale makubaliano wao wanachukua nani, spika tu kama alivyo Nabih Berri hivi sasa. Lakini walikuwa huwezi kuwa rais kama wao hawakutaki, lakini ulikuwa huwezi kuwa waziri mkuu kama wao hawakutaki, licha kuwa waziri mkuu anatokana na Suni na sio wao. Kwa hiyo ushawishi wao ulikuwa ni mkubwa upande wa nafasi ya rais mpaka upande wa nafasi ya waziri mkuu. Waziri mkuu tuliona ambaye alipelekea Lebanoni kudondoka alikuwa ni waziri mkuu mtoto wa Rafik Hariri na Saad Hariri, ambaye Saudi Arabia ilibidi aingilie kati, wakamzuia, wakahakikisha serikali inadondoka, wakaivuruga, kwa sababu inaonekana kama vile walishindwa kuidhibiti Hezbollah, kwa sababu hapo ulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana wa Hezbollah Saudi Arabia. Uwekezaji wa Saudi Arabia ukaondoka Lebanon, na Lebanon ikaenda ikakwama kwenye mkwamo. Lakini huyu Jenerali Joseph Aoun, ukiangalia kipindi chote wakati Lebanon imekwama kwenye mkwamo, ukisikiliza kauli zake ambazo alikuwa analumbana sana na wanasiasa, ni kwa sababu naweza kusema tu kwa jeshi la Lebanoni halikuwa na uwezo wa kupindua nchi, kwa sababu nguvu yake ilikuwa ni ndogo mbele ya Hezbollah. Lakini kama kungekuwa hakuna Hezbollah ndani ya Lebanoni, na wahakikishia kuwa jeshi la Lebanoni lingeshapindua nchi na lingechukua nchi na likawa liko madarakani kwa kupitia huyu Joseph Aoun. Lakini alikuwa hana uwezo, kwa sababu kuna wakati alikuwa akilalamika sana yeye wakati kwa sababu muhimili pekee ambao ulikuwa umebaki ndani ya Lebanoni ambao hata raia wa Lebanoni walikuwa wanautazama ni wajeshi tu pekee. Licha kuwa na wao na muhimili wenyewe ulikuwa na kashfa, wakati mwingine ulikuwa ukishindwa kudhibiti maandamano ya kiraia, inatumia nguvu zaidi kupitiliza kudhibiti maandamano ya kiraia, lakini ndio muhimili pekee uliokuwa unabaki ukitazamwa na macho ya watu ya wa Lebanoni na ambao ulikuwa ukiongozwa na huyu General Aoun. Sasa kauli alizokuwa akitoa wakati huo, alikuwa anawashutumu wanasiasa. Sasa ukiwashutumu wanasiasa wa Lebanoni wanaingia jumla hadi Hezbollah, kwa sababu Hezbollah wao wanashiriki jeshi na siasa kote kote wapo. Alikuwa anawauliza, kuna wakati hata kipindi hiki ni kigumu jeshi la Lebanoni lilikuwa halina mishahara, mishahara ilishuka mpaka kwa 50%. Yani mshahara mtu ulikuwa unalipwa 1000, sasa unalipwa 500. Lakini hata hiyo 500 ilikuwa haipatikani kwenda kulipa. Askari wanajeshi wa Lebanoni wakaacha kula milo mitatu, yani ile kula asubuhi, mchana, no, wakapunguza wanakula hata mara mbili, kwa sababu njaa, chakula hamna, ufadhili hamna. Marekani ndio alikuwa anawapa kiasi fedha, kwa sababu hizi nchi wafadhili Imarat, Saudi Arabia zimekata misaada kwa Lebanoni. Kisa serikali ya Lebanoni ndani yake ina ushiriki wa Hezbollah. Hatutaki, mkitaka yote jitengeni na Hezbollah, kama kile kinachofanyika Syria, jitengeni na Iran ili muwe sehemu yetu. Ndio kinachotokea Lebanon. Sasa ukimsikiliza General Aoun alikuwa akiwashutumu wanasiasa kwa kauli kali, alikuwa ni kuwa hakuwa na uwezo wa kutake action, kuwa nitafanyaje kwa sababu siwezi. Angesema apindue, Hezbollah wangekuja kumtoa siku hiyo hiyo, kwa sababu uwezo alikuwa nao na nguvu anayo. Kwa hiyo jenerali amechaguliwa na ni kama vile kuna hope jipya baada ya miaka miwili ya Lebanon kutokuwa na rais, ana umri wa miaka 60. Kwa hiyo kuna kama tumaini jipya huenda kwa Lebanoni ikashuhudia hapo baadaye kuwa sasa tuone waliokuwa wameahidi kuwa je wataisaidia Lebanoni, lakini katika hili linaweza likaleta vurugu mbele, kwa sababu hii misaada yao inakwenda na masharti ya hatumtaki fulani, hatumtaki fulani. Hii ndio shida itakuja hapo, kuwa baadaye watakwenda kukwangua na kwa maneno. Waziri wa fedha wa mrengo wa kulia wa Israel Bezalel Smotrich jana aliitaka Israeli kulazimisha usimamizi wote wa kiraia katika ukanda wa Gaza. Anaitaka Israeli sasa ichukue ukanda wa Gaza wote waukate katika pande tatu au nne ili waweze kuudhibiti. Ukimsikiliza Smotrich anachosema kuwa tulikuwa tunasubiri ujio wa Trump ili tuweze kumaliza yale tunayomaliza. Nimewazungumza hili, nimewaambia wiki jana mimi kuwa kwa nini walikataa mazungumzo, kwa nini wameenda kugoma kuhusu mazungumzo dakika za mwisho, kwa sababu wana matumaini mawili. Ikiwa Trump atakuja, atatuwezesha silaha, hata jeshi la Marekani atatupa kupa usaidizi ili tuweze kuchukua kile ambacho tulikuwa tumemalizia, hilo tunaweza. Lakini kama tutaenda kwenye makubaliano ya mezani, sisi tutapata kikubwa, kwa sababu Trump atatupendelea katika makubaliano. Sisi tutaongezewa vitu vingi, masharti yatakuwa upande wetu, yani tutagain. Ni kama vile Urusi, kuwa tukikaa kwenye meza, mimi napata kikubwa, yani mimi napata 70, wewe unapata 30. Ndio hicho ambacho kiliwafanya wagome kwenda kusaini haya makubaliano. Tujipe muda. Tarehe 9 tunahesabu ni wastani siku 10 na kitu tu, huyo Trump ataingia. Tuone ambaye alioahidi pepo atawapa pepo au kitu gani kingine kitakuja, lakini mambo yako hivyo. Jamani, asanteni.